Wajane kote nchini wametoa wito kwa serikali kuwaunga mkono katika juhudi zao za kupata nafasi katika jamii.
Mbali na hayo, wajane hao wameitaka serikali kuwapa huduma za mawakili kuwawezesha kupigania haki zao, hasa kuhusu urithi wa waume wao.
Siku ya kuwasherekea wajane duniani imeadhimishwa hii leo, huku wito ukitolewa wa kusitishwa kwa dhulma na ukiukaji haki za binadamu baada ya wajane kuwapoteza waume wao. Katika kaunti ya Baringo, ukosefu wa usalama kutokana na visa vya mara kwa mara vya wizi wa mifugo kumewafanya wanawake wengi kuwa wajane. Margaret Lekoroito, mama wa watoto wanane, ni mmoja wao. Mumewe aliuawa kwa kupigwa risasi mnamo mwaka 2005 katika wadi ya Mukutani kabla ya wezi wa mifugo kutoweka na mifugo wao wote. Alilazimika kutorokea eneo la Marigat na hali ya maisha ikabadilika, kwani ana mtoto wa kiume anayeugua na ambaye sasa amekuwa kipofu kutokana na maradhi.
Sasa mtoto naona sasa amegonjeka sana na hakuna chochote. Mpaka mimi nakaa tu kwa hii nyumba, hakuna mahali naenda. Nakaa tu kushughulikia mtoto naoni. Na wakora amechukua mfugo na ameua baba yake. Sasa mimi nabaki peke yako tu. Hata makiti ya kukalia hakuna, hata kila kitu ya kulalia hakuna.
Nikafanyiwa dialysis sasa karibu miaka 2. Sasa mmoja anashindwa na transport. Anaenda transport ni 1,200 kwa siku, chakula hakuna.
Margaret miongoni mwa wajane wengine wanatumai hali ya utulivu itarejea eneo hilo, na kwa sasa anawategemea wasamaria wema ili kukidhi mahitaji.
Na sisi kama serikali ya Baringo tukiongozwa na gavana tumeweka mikakati mingi na nzuri sana ya kuhakikisha kwamba kuna amani Baringo.
We are currently working with 120 widows who we have supported, and we believe that this county has more widows. Over thousands of widows in this county have been due to conflict.
Huku hayo yakijiri, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ameahidi kubuni hazina itakayowezesha wajane kujiinua kiuchumi katika kaunti hiyo.
We are going to their homes and giving them initiatives that will help them start small businesses within homes. We are donating 1 month old kienyeji chicks, 10 for each woman in organized groups.
Kama ni watoto, unasikia hata wengine wanasema hawa watoto hawakuwa wa ndugu yetu. Kwa hivyo hiyo matatizo inaanza from day one na inaendelea, unakuta wengine hata wakati wa mazishi hawakuhusishwa.
Na katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wajane walitaka serikali kuwapa huduma za mawakili. Wajane hao wanalalama kwamba baada ya vifo vya waume wao, ugavi wa mali iliyoachwa huwa changamoto kubwa, huku baadhi wakiishia kufurushwa kutoka makwao.
Tunahangaika, watoto wetu tunashindwa kuwalipia school fees, tunafukuzwa mpaka tunaanza kuenda kwa rental houses, ambao wanawake wengine hapa wanashindwa mpaka kulipa hizo rent. Huko nje ningewahimiza kwamba wewe uko na mume, ujue uko na gold. Mimi naulizanga Mwenyezi Mungu, kama wangu angekuwa hai ningekuwa nikikaa maisha mazuri.
That at least you get us lawyers that will not charge us a lot of money, because some of us have been able to lose their properties because we don't have the capability to pay lawyers.
Watoto wetu hata wengine wako manyumbani wamefukuzwa, hawana school fees. Serikali, hebu ingieni masinani mjue ni akina nani hao wanakula pesa.
Nchi yote na dunia yote ipatie hawa wajane nafasi yao katika maisha, kwa sababu kufiwa na mume sio kuharibikiwa na maisha.
Nancy Okware, Darubini.